Hii ni Clouds Habari, mimi ni Harris Kapiga. Sasa ni habari kimataifa. Mgombea urais wa chama cha Republican amesema yeye ataboresha uhusiano wa Urusi ikiwa atachaguliwa kuwa rais wa Marekani. Na wapiganaji Boko Haram nchini Nigeria wamepigana wenyewe kwa wenyewe kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Jacqueline Kombe anakuja na taarifa zaidi.
Mgombea urais wa chama cha Republican nchini Marekani, Donald Trump, amemsifia rais wa Urusi Vladimir Putin kuwa amekuwa kiongozi kwa kiwango kikubwa kumshinda Rais Barack Obama. Trump amesema anawaheshimu sana Warusi na atakuwa na uhusiano mzuri na Rais Putin, na kwamba manufaa ya Marekani kuwa na uhusiano mzuri na nchi hiyo ni kwamba Urusi inataka kulivunja kundi la dola la Kiislamu IS kama ambavyo Marekani inataka. Trump ameyasema hayo siku ambayo mkuu wa idara ya ulinzi ya Marekani ameituhumu Urusi kwa kupanda mbegu za uhasama na misukosuko duniani. Waziri Mkuu wa China Li Keqiang amesema nchi yake inataka kufanya kazi pamoja na mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa ya Kusini Mashariki mwa Asia ili kuondoa uingiliaji kati katika mzozo wa bahari ya Kusini mwa China. Ufilipino imesema ina wasiwasi maboti ya China yanatayarisha ujenzi katika eneo linalogombaniwa katika bahari ya Kusini mwa China na kuchafua hali ya uelewano katika mkutano huo. Barani Afrika, wapiganaji wa kundi la Kiislamu la Boko Haram nchini Nigeria wamepigana wenyewe kwa wenyewe kaskazini mashariki mwa nchi hiyo, mwezi mmoja baada ya kundi la IS kumtangaza Abu Musab al-Barnawi kuwa kiongozi mpya wa Boko Haram badala ya Abubakar Shekau. Mgawanyiko huo huenda ukawafaa wanajeshi wa Nigeria katika juhudi zao za kukabiliana na wanamgambo hao. Mpaka kufikia sasa jeshi la Nigeria halijatamka lolote kuhusiana na mapigano hayo yaliyotokea katika eneo la Monguno katika jimbo la Borno karibu na ziwa Chad.